السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته، كما قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أحبتي في الله، أننا اليوم سنعيش من آيات من القرآن بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ذلك بأنهم كرهوا ما أنزل الله فأحبط أعمالهم. صدق الله العلي العظيم. Watukufu wa Islam, awali ya yote, ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Allah ambaye ametujalia sisi kuweza kupata pumzi ya kuianza ibada ya salati aljuma, alikadhalika Allah ambaye ametujalia sisi kuweza kuwa miongoni mwa watu wenye kufunga na watu wenye kuupenda mwezi huu wa Ramadhani, tukiwa tunawajibika katika saumu zetu, sio kwa uwezo wetu isipokuwa ni kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alikadhalika hatuna budi kumtakia ziada ya rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nichukue fursa hii kuihusia nafsi yangu na kukuhusieni ndugu zangu wa Kiislamu juu ya swala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia tumwabudu yeye katika ukweli wa kumwabudu na tuhakikishe kwamba tunaondoka katika dunia hii, basi tunaondoka tukiwa wenye kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Islam, tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tukiwa katika chungu cha nne, alikadhalika na wengine wakiwa katika siku ya tano. Kila mtu ana maana yake ambayo katika mioyo yake ameitafsiri, kwa sababu Qur'ani ina watafsiri wengi na Qur'ani ina maana nyingi sana, na alikadhalika Uislamu una maana nyingi na Uislamu una tafsiri za aina nyingi. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia ndani ya Qur'ani, kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ametufardhishia sisi kuwa wenye kufunga kama waliokuwa kabla yetu. Lakini makusudio ya kufunga ni nini? Allah Subhanahu wa Ta'ala, lengo la mja kufunga ni awe mcha Mungu, ili mradi kama alikuwa mja sio mcha Mungu, basi nafsi yake iweze kuwa yenye kubadilika na kuwa yenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupa nafasi kubwa katika mwezi wa Ramadhani kwa mja, ikiwa katika muda wote aliyokuwa anaishi, katika siku zote ambazo amekuwa ameishi, mja inawezekana akawa ameishi ndani yake amefanya madhambi mengi na makosa yaliyokuwa makubwa sana, lakini kutokana na huruma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anahitaji umma wake wote uwe katika pepo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anahitaji umma wake wote uwe sehemu iliyokuwa nzuri katika siku ya Kiyama. Au ikiwa mja ataondoka katika dunia hii akawa katika kabli, Basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anamtaka mja awe na maisha yaliyokuwa mazuri ndani ya kabri. Allah Subhanahu wa Ta'ala akauandaa mwezi wa Ramadhani kuwa miongoni mwa miezi ambayo itamsaidia mja kubadilisha nafsi yake. Kama alikuwa mwenye kufanya madhambi, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atamsamehe mja madhambi yake yote aliyokuwa ameyatenda. Allah Subhanahu wa Ta'ala atamfanya mja kuwa mja ambaye hana madhambi ikiwa tu atakuwa amethibiti kuufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani katika imani wa ihtisab. Hii ni miongoni mwa nafasi iliyokuwa kubwa sana kwa waja. Lakini pia wapo watu katika dhana hii, yawezekana nafasi hii kwao wakaiona sio kitu, wakawa hawahitaji wao wenye kufunga, wakawa hawahitaji wao wenye kubadilisha maadili yao, wakawa hawahitaji saa nyingine kusamehewa madhambi yao. Maana mwezi wa Ramadhani ni sawa sana mtu ambaye labda umetembea ukamkuta mtu sehemu, wewe hali yako ni mbaya, ukamkuta mtu sehemu akakununulia chakula ukala, ulikuwa hauna kitu akakununulia chakula. Ndio miongoni mwa nafasi ambazo mja anazipata kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muda wote katika dunia hii ameitenda labda madhambi yalikuwa mengi, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anampa nafasi mja kumsamehe madhambi yote, la'allakum tattaqun. Ndiyo dhana ya Allah na ndio makusudio ya Allah kuwepo kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala kuuteremsha huu mwezi wa Ramadhani haukuteremsha ibadati zilizokuwa nyingi ambazo zitamfanya mja kusamehewa madhambi yake, lakini yapo makundi bado yanaweza akawa yenye kukataa. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala amewazungumza, amesema dhalika biannahum karihu, hawa ndio wale ambao wanayakataa ma anzala Allah, yale ambao ameyatelemsha Mwenyezi Mungu, fa ahbatu a'malahum, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala haya matendo yao, haya makusudio yao na malengo yao, Allah Subhanahu wa Ta'ala ipo siku moja atakwenda kuwaonesha na atawaonyesha kwa adhabu zilizokuwa kali. Watukufu wa Islam, tupo katika nafasi iliyokuwa nzuri, nafasi ya kuhakikisha sisi tunatakasika na kuwa watukufu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyotuambia fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiru, jitakase kwa Mola wako na umshukuru Mola wako. Ina maana kumshukuru Mola wako kuingia kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi chukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini pia mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, chukua nafsi yako fursa hii iwe yenye kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Wastaghfiru, na alikadhalika umuombe msamaha Allah Subhanahu wa Ta'ala, innahu kana tawwaba, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi wa kusamehe madhambi. Watukufu wa Islam, mwezi huu mtukufu wa Ramadhani usio wenye kupita kwetu bure, isiwe kama hawa Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwaambia dhalika biannahum karihu ma anzala Allah faahbatu a'malahum, kwa sababu hawa miongoni mwao katika mioyo yao wamefunga nafsi yao juu ya lolote ambalo linazungumzwa kuhusu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hawahitaji kuelewa afalam yasiru fil ardh fayanzuru kaifa kana akibatu alladhina min qablihim dammara Allahu alaihim walilkafirina amthaluha. Allah anawazungumzia kwa maana zilizokuwa nyingi, matangazo yaliyokuwa makubwa ndani ya Qur'an. Enyi wanadamu, ikiwa mmefanya makosa, basi kuweni wenye kutakasika kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili mpate kusamehewa, ili mpate kuwa watu wa peponi, ili mpate kuepuka na adhabu za motoni. Allah Subhanahu wa Ta'ala maneno haya anatuambia sisi kwa makusudio ya huruma. Ipo aya miongoni mwa aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala inasema, inna Allaha yudkhilu alladhina amanu wa amilu salihat, Allah atamuingiza kila mja ambaye ameamini na akawa mwenye kutenda mema. Kufunga mwezi wa Ramadhani tayari moyoni mwako Umeamini ya kwamba wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala unamuogopa na unahitaji kuwa mwema kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na unahitaji pia utakapoingizwa katika kabri au safari yako ya dunia kuanza kuondoka, basi iwe ya kheri tayari. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaita ya ayyuhalladhina amanu. Lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhalika bi annahum karihu, hawa ambao wamekataa. Zipo aya miongoni mwao Allah anawaita ya ayyuhalladhina kafaru la ta'tadhiru al-yawm. Ikiwa tumekuwa katika hawa ambao Allahu amewaeleza wameyachukia yale ambayo ameyatelemsha Mwenyezi Mungu, Allah anawaita la ta'tadhiru al-yawm, nyinyi leo hii hakutokufaeni kitu. Mja atakapokuwa yupo katika nyakati za mwisho, al-ithnai al-maut, nyakati za umauti, nyakati za kuondoka katika dunia, mja atahitaji, atataka kutumia nafasi hii apate kusamehewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini kwa sababu nafasi ile Allah ameshasema idha jaa ajaluha, itakapokujia hiyo nafasi, Allah anasema kwamba hakutokuwa na msamaha tena. Fursa tulizopewa Waislamu ni nyingi sana, lakini inategemea sisi Waislamu hizi fursa zetu tunaziweka kwa makusudio gani? Imani zetu tunaishi kivipi juu ya kumfahamu Allah Subhanahu wa Ta'ala na kitabu chake na mitume wake? Je, tunahitaji kuwa miongoni mwa wale ambao wanawazungumza waliokanusha yale ambayo ameyateremsha? Mtoto wa Kiislamu au Muislamu, mwezi mtukufu wa Ramadhani una masiku machache kama Mwenyezi Mungu alivyoelezea, ni siku 30. Anashindwa mja kufunga katika siku hizo 30 kwa sababu mbalimbali ambazo ndani yake hazina nguvu, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala kusudio la mtu ambaye aiache swaumu amempa lililokuwa kubwa, amezungumza almaradh. Safari inategemea, maana saa nyingine mwingine akataka kuhitaji hata kwenda Kibaha akasema nayo safari. Ndio maana makusudio ya ulama wanazungumza jambo lililokuwa kubwa la mja ili aache kufunga. Jambo la kwanza ambalo Allah amelielezea maradhi. Waislamu tunapewa fursa iliyokuwa kubwa katika ibada za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii nayo ni miongoni mwa fursa kubwa. Tunatakiwa sisi kufahamu, undhuru nafsu ma qaddamat lighad, kama Allah anavyotuhusia sisi. Allah anatupenda, anatuhusia iangalie nafsi yako, kipi imetanguliza kwa ajili ya Allah. Maana yake tunapata somo ya kwamba mimi ninapoishi katika dunia hii najifahamu ya kwamba mpaka umri huu ninapofika nina kadha nimemkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nahitaji kuutumia mwezi huu wa Ramadhani nisiwe katika wale waliozungumzwa ambao wamekataa kuteremshwa kwa Ramadhani. Maana hii karihu pia ina maelezo ya vitu vingi, lakini miongoni mwao hata kuteremshwa kwa Ramadhani maana yake pia wamekataa. Ndio maana aliposema ma anzala Allah, kile alichokiteremsha Mwenyezi Mungu. Allah ameteremsha ibada swala tano. Allah ameteremsha kitabu kiwe chenye kutuonya sisi, kiwe chenye kutukumbusha sisi. Allah ameteremsha watu wapate kwenda hija, akatoa nafasi kwa wenye kuweza waende, wakiwa wamerudi basi wafahamu wamesamehewa madhambi yao yote. Lakini yawezekana kuna wengine wakawa wana pesa lakini wakawa hawahitaji kwenda. Karihu ma anzala Allah, ndio inapokuwa na wao katika mioyo yao inafanya kazi. Lakini Allah anafahamu ya kwamba kuna watu hawatoweza kusamehewa dhambi kwa mfumo huo, hawatokuwa na kipato katika dunia hii cha kuwafanya wao waende katika mji wa Makka ili wapate kufanya toba kusamehewa madhambi yao. Allah anafahamu, akatelemsha miongoni mwa ibada zingine ibada ya mja kufunga, apate kutafsiri nafsi yake Ya kwamba kumbe mimi nimeishi katika dunia katika huu muda, katika huu mwaka. Sasa ile asinina baada sinina, madhambi yangu yanapelekwa mwaka baada ya mwaka. Sasa nitumie fursa hii mimi mwaka huu nimuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala anisamee, awa malaika watakapochukua kitabu changu kukipeleka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kiwe kimefutwa makosa yangu yote. Wa kula insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi. Allah anaeleza ndani ya Qur'an, kila mwanadamu amewekwa katika shingo yake kitabu. Wa nukhrijuhu yawma alqiyamati kitaba yalqahu manshura. Na kitabu hiki ndio mja yeye mwenyewe kitabu chake anachotembea nacho ndio kitakachokuwa chenye kumhukumu siku ya Kiyama, na ataambiwa yeye mwenyewe awe mwenye kukisoma kitabu hiki. Lakini alikuwa tayari kaihu ma anzala Allah, alikuwa tayari anayachukia. Muislamu kabisa, Muislamu, wapo Waislamu kabisa mwezi wa Ramadhani wanaochukia. Waislamu kabisa, wapo Waislamu ibada za Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakiona watu wanaenda kuswali wanachukia. Saa nyingine wakawa wenye kusema mengi juu ya wale wenye kuswali. Allah yote haya ameyajua, amesema innal ladhina ajramu kanu minal ladhina amanu yadhhakun. Wapo watu watawaona watu wakiwa wanaenda katika ibada za Allah Subhanahu wa Ta'ala, watawacheka, watawasema kwa sababu zozote wanazozijua wao, ili mradi kuhitaji kuwatoa wale watu katika nguvu ya kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alkadhalika pia yawezekana ukawa umefunga mwenzako akawa hajafunga, sababu tayari ni miongoni mwa watu karihu, wenye kumchukia, wenye kuchukia ma anzala Allah, haya ambayo Allah ameyatelemsha, tayari na yeye akawa anatafuta sababu ya kukusema na wewe jinsi unavyofunga. Hawa ni miongoni mwao, katika mioyo yao tayari wameshafunga kufuli ya kwamba wao duniani wataishi, hawatojua maisha juu ya kumfahamu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumwombeni Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie tusiwe miongoni katika hawa. Wallahu yaqulu tabaraka wa ta'ala wa huwa asdaqul qailin. Fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Dhalika biannahum karihu ma anzala Allahu fahbata a'malahum. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ana lakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisa'il muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati fastaghfiruhu al-ghafurur rahim wa barur rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, alkadhalika na kumtakia ziada ya rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Watukufu wa Islam, hutuba yetu ya kwanza tumeelezea Allahu anapowazungumzia wale wenye kuyachukia yale ambayo ameyatelemsha. Wapo Waislamu wengi sana katika dunia hii ya sasa wanachukia yale ambayo Allahu Subhanahu wa Ta'ala ameyatelemsha. Mwezi mtukufu wa Ramadhani Allahu Subhanahu wa Ta'ala ameutelemsha. Katika miezi mitukufu, mwezi mtukufu wa Ramadhani katika watu wa tarikh na watu wa nahwu wanaosema pia umetajwa hupo. Baada ile miezi mingine ilikuwa imeelezwa pia, alulamau nahwu wa tarikh wanaeleza ya kwamba pia mwezi mtukufu upo ndani yake. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala anatoa fursa kwa waja katika mwezi mtukufu kusamehewa. Na kwa nini pia umekuwa mwezi huu mtukufu? Kwa sababu ndani yake inna anzalnahu fi lailatul qadr, kumetelemshwa kitu katika usiku wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, usiku uliokuwa mkubwa, usiku ambao Allah ameuweka pia mja atapewa nafasi ikiwa katika usiku huo utamkuta akiwa mwenye kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Maana inawezekana kuna muda mwingine mtu akawa usiku katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, usiku akawa amekesha, akaamini anamwamini Mwenyezi Mungu, lakini kukesha kwake ikawa anakesha labda anaangalia tamthilia mpaka unafika muda wa daku, akafahamu ya kwamba na yeye yupo kwenye mkesha. Walioelezewa katika hili miongoni mwao wale ambao watakuwa wamekesha kiibada. Sasa nafsi zetu sisi sote wanadamu, Allah ametuumbia uhai, Allah akatuumbia umauti. Na malaika, wakati Allah anaumba uhai, malaika walimuuliza, sasa ukiwa utamweka huyu mwanadamu hivi katika uhai, si ndio atazidisha kukuasu? Lakini Allah akasema hapana, nitamwekea pia umauti, iwe sababu ya yeye pia awe mwenye kukumbuka baadhi ya vitu vyangu ambavyo nimeviweka ndani yake. Mwezi mtukufu wa Ramadhani, alhamdulillah, wapo Waislamu wameuitikia kutokana na nyoyo zao zimelelewa katika imani ya Allah, katika kumfahamu Allah subhanahu wa ta'ala, basi wameuitikia mwezi mtukufu, wamefunga na alikadhalika wanazitekeleza ibada za Allah subhanahu wa ta'ala. Tumuombeni Allah subhanahu wa ta'ala ajalie pia liwe kheri ndani yake katika haya. Ikiwa tutakuwa tofauti na haya, tutakuwa pale aliposema dhalika biannahum karihu ma anzala Allah fa ahbatu amalahum, vitendo vyetu vitakuwa sababu ya sisi kutufanya tuishi maisha yaliyokuwa magumu. Maisha yaliyokuwa magumu ya kwanza yanaanzia wapi? Allah anaeleza katika dunia hii. Na maisha yaliyokuwa magumu ya pili Allah anaeleza wapi? Allah anaeleza inda almauti, wakati wa mja anatokwa na umauti, maisha yake yatakuwa magumu. Sehemu nyingine iliyokuwa ngumu, wakati wa mja anaingizwa katika kabri, tayari anajijua maisha yake anakwenda kuwa magumu, ataishi. Ndio maana akasema walal akhiratu khairul laka minal ula. Pana makusudio makubwa, lakini hatuwezi kupata maana zilizokuwa nzuri kwa kutafsiri Qur'ani kwa vile tunavyojua ya kwamba labda tumeuona msaafu wa tafsiri ndio tukawa tumekwenda kutafsiri Qur'ani. Hapana, patahitajika ilmu ya ziada ya kuifahamu Qur'ani. Ndio maana ulama leo hii unawakuta pia wanatofautiana, wengine leo hii wapo cha nne, wengine leo hii wapo chungu cha tano, kutokana na ukubwa wa vitabu vya Allah subhanahu wa ta'ala, kutokana na tafsiri pia ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anazihitaji. Lakini sisi hazituhukumu zaidi ikiwa tutasimama kwa kile ambacho tunaamini sisi. Kila mtu ana makusudio yake katika haya. Wale waliokuwa katika chungu cha tano, kusudio lao lilikuwa kubwa kuhitaji dunia yote kuwa kitu kimoja, Waislamu wote tufunge katika siku moja, lakini haliwezekani. Na wale ambao wanafunga katika baada ya wao kusubiria Uislamu katika mji wao, viongozi wao wametangaza kwamba kuanzia kesho tunafunga, nao wapo sahihi. Sote tupo katika funga. Kwa nini haiwezekani? Allahu ndani ya Qur'ani ameeleza yukawiru laila wan nahara, unaingia usiku na mchana, wa yukawiru nahara ala laila, pia utaingia mchana baada ya usiku. Kwa mfumo gani? Kwa mfumo hii yukawiru, maana yake ni maelezo ya mpira ule tunavyoona watu wanacheza mpira, tunaangalia ule mpira alqura, maana yake ndio makusudio ya uumbwaji wa dunia, imeumbwa vile, ipo katika mzunguko. Kwa hiyo hatuwezi sisi tukakaa tukafunga katika siku moja hata siku moja. Uislamu dunia nzima tukafunga siku moja, haitowezekana. Ni kuiangalia nafsi yako iondoke, isiwe katika karihu yenye kuyachukia ma anzala Allah, yale ambayo Allah ameyateremsha. Tutapiga sana makelele, itapita miaka mashekhe na mashekhe wamekufa, lakini katika hili bado hatutopata jibu lake. Kwa nini? Kwa sababu tayari pia ndani ya Qur'ani Allah ameshayaeleza haya. Dunia imeumbwa katika mfumo wa mpira na mzunguko wake unakuja kwa mfumo wa mpira.
Yukawiru laila ala nahar, unakuja usiku baada ya mchana kwa mzunguko. Wa yukawiru nahara ala lail, na unakuja usiku, unakuja mchana baada ya usiku kwa mzunguko ule ule wa dunia. Kuna miji ukiifuatilia saizi wengine ndio kwanza wanakaribia kuamka. Itakuwaje tufunge sawa? Siku moja katika kazi zangu za kufundisha, nilikuwa nafundisha. Katika kufundisha itakiwa nimfundishe mtoto mmoja wa bosi wangu, alikuwa yupo nje. Katika saa 11 ambayo naingia katika ile nyumba kufundisha, yule mtoto alikuwa Singapore. Napigiwa pale video call, natakiwa nimfundishe. Sasa huku saa 11, kule ilikuwa ni saa 5. Sasa niambie hapa tutapataje muda uliokuwa sawa? Ikiwa sisi kuna baadhi ya miji saa hizi hapa kwetu sisi ni saa 7:15, kuna baadhi ya miji saa hizi ndio kwanza saa 7 usiku. Ndio maana ulama mmoja mara nyingi anapoeleza anasema maraaitu rafiki kalilmu, vitu vingine ni vitu ambavyo ndani yake vinahitajika ukiona visoma basi tupate kufahamu. Qur'ani imeeleza sayansi ndani yake, Qur'ani imeeleza jinsi ya mizunguko hii ya dunia yote, Qur'ani imeeleza. Sasa iweje leo hii sote tutakuwa tumefunga katika dunia nzima, tufunge siku moja? Haitowezekana. Kikubwa ni wewe kuamini kwamba hivi sasa katika nchi yangu nimeingiza katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumetangaziwa sisi tufunge mwezi mtukufu wa Ramadhani. Usiwe mwenye kukataa. Maana yake ukiwa mwenye kukataa ndio pale dhalika bi annahum karihu ma anzala Allah, hupo katika hao. Tuishi katika dunia hii kama Mtume anapotuambia kun fi dunya fa innaka gharib au abili sabil. Tuishi katika dunia hii kama mgeni au mpita njia. Huu ni muda wa swala, nenda kaswali. Huu ni mwezi mtukufu, funga. Huu muda wa kwenda hija, mimi nina uwezo, nenda. Qur'ani ni nyepesi na dini ni nyepesi, lakini ikiwa utahitaji kuifahamu dini kwa vile unavyotaka kuifahamu wewe, utaona unabeba mzigo uliokuwa mkubwa wa kuifahamu dini, na utaishi kwa mashaka, na utajikuta mwisho wa siku unakataa hata kuyafanya yale ambayo Allah ameyaamrisha kwa sababu ya lack of education uliokuwa nayo, kupokea jambo. Ndio maana Uislamu wetu umeweka mizunguko iliyokuwa mingi. Tumwombeni Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie sisi tuwe miongoni mwenye kuamini yale ambayo ameyateremsha. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala ali sayyidina Muhammad wa ala anbiya'ika wa rusulika malaikatil mukarrabin. Allahumma al khulafa'ir rashidin Amir wasna Abu Bakr as-Siddiq wa Amir wasna Umar ibn Khattab wa Amir wasna Uthman ibn Affan wa Amir wasna Ali ibn Abi Talib wa baqiyati sahabati wat-tabi'in tabi'in lahum bi ihsan ila yawmiddin. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وعذاب القبر وعذاب القيامة. عباد الله، إن الله يأمرنا بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروا على ما تزدكم ولذكر الله أكبر. فأقيموا الصلاة.